Kuna watu wana maneno mazuri lakini ndani, tambua wembe uliofichwa. Na hii inawakuta sana mabinti. Mabinti ambao mnasifiwa sifiwa na wanaume. Yaani naongea live. Wanaosifiwa jamani, yani wewe, yani wewe. Yaani nikikuangalia mpaka moyo wangu unageukia huko juu. Wewe tambua wembe uliofichwa kwenye sponge. Mitego iliyopo kwenye hiyo misemo yako. Yaani hivi nyumbani kwenu ni chotara eh? Mbona kama mna macho kama ya nyau? Wewe tambua mitego. Tambua mitego hizi vipesa pesa unapopewa bila sababu, hujaomba umepewa tu. Mtu anakuja kuja atuchukua tu, nitakusaidia, wakati mke wake hajampa chochote. Uwe makini. Sio unasema huyu baba anamkarimu, mwema, huwaka namba moja. Kwa hiyo uwe makini. Kuwa makini. Nishawahi kuongea kwenye mtandao nikasema ogopa shetani anayesali. Shetani anayesali ni hatari sana. Kuna watu wanatumia matakatifu kuficha dhambi zao. Kuna watu wanatumia kanisa kuficha dhambi. Wanaonekana wema sana. Wakati mwingine huja huku mbele, baba paroko, tumsifu Yesu Kristo. Baba, amani na salama. Lakini pengine hii ni gia tu ya kuficha dhambi zao. Wengi. Hata Baba Mtakatifu alisema kule waraka ule wa Kwaresma, Wakristo wengi wanaficha uozo wao kwenye dini. Matakatifu, unatumia matakatifu kuficha dhambi zako. Unatumia kanisa. Unajua huyu ni kiongozi wetu mwema, lakini huyu ndiye mwenye wake watatu huko. Ndio huyu anaonekana mshauri, lakini huko mtaani hana tabia njema. Hii lazima upigane nayo. Na wengi wanaosifia sifia namna hiyo, muwe makini, sifa sifa hizi. Hata bahati mbaya sana, hata sisi mapadri huwa tunaingia kwenye mtego. Baba, samahani, nimeleta hela yangu kidogo baba. Unamuona jembe. Baba, nimeleta mchango wangu. Tunapigwa upofu. Alafu akisha kukamata paroko kwa pesa aliye, unajua kuna usema unasema mbwa aliyepewa mfupa hawezi kubweka. Ukishashika mfupa huwezi kufungua tena mdomo. Unapigwa na milioni 3, 4 kwa kila saa. Watu baba, huyu baba anatusumbua huko kanisani, mwacheni, ni mtu mwema. Tena anatakiwa awe kiongozi. Tayari mbwa ameshapewa mfupa. Mtuombee na sisi. Kuna wakati tunaharibu kanisa kwa sababu ya vionjo vyetu. Tabia zetu zinaharibu injili. Hiyo imeenda haijaenda. Na hiyo kwa taarifa yako haikuhusu wewe, inanihusu mimi kama padri, nimejihubiria mwenyewe. Acha kiherehere. Haikuhusu wewe, ni yetu. Ndio maana nikihubiri najihubiria mimi na wewe. Kwa hiyo Prosper Kesi uache. Kwa msaada wa Mungu naomba niache. Tumeondoka kwenye hiyo point.